Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika ili kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kidogo katika bajeti iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niombe nianze kuanza kabisa na fidia kwa viwanja vya wananchi wa kata ya Mkonze, lile eneo la Miganga West na Miganga East ambako kunapita njia ya reli ya SGR. Mheshimiwa Naibu Spika, mara ya kwanza walitathmini wakalipa watu, lakini wametathmini mara ya pili. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hivi tayari barabara zimeanza kupita katika viwanja vya watu, lakini fidia kwa wananchi ambao wametathminiwa mara ya pili haijafanyika. Kwa hiyo tunaomba wizara isaidie ni lini wananchi hawa watalipwa ili waweze kununua viwanja vingine, kwa kuzingatia kwamba viwanja katika sehemu hii ya Dodoma sasa viko ghali sana. Kwa hiyo ina maana wananchi kwa fidia ambazo wangepata watashindwa kununua viwanja vingine ili waweze kuendeleza maisha yao. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo langu la pili, napenda kuongelea Bukoba vijijini, jimbo ambalo nimegombea mimi na nimesema ni lazima nitasaidia wananchi hao ambao kwa muda mrefu wamekosa mtu wa kuwatetea. Mheshimiwa Naibu Spika, Bukoba vijijini ni jimbo ambalo limetelekezwa kwa muda mrefu tangu uhuru, na wananchi wa Bukoba vijijini, Mheshimiwa Naibu Spika, ni wakulima wa migomba, ni wakulima wa kahawa, na sasa hivi wanalima, wamepanda miti sana. Kwa hiyo kuna mazao mengi sana kabisa kabisa ya mbao. Tangu uhuru hatujawahi kupata barabara ya lami. Na Bukoba vijijini, Mheshimiwa Naibu Spika, imezungukwa na jimbo la Bukoba Manispaa, Misenyi, Muleba Kaskazini na Karagwe. Kwa hiyo hakuna mahali popote ambapo pamefunguka ili watu waweze kupitisha mazao yao, waweze kuendeleza uchumi wao. Katika kitabu cha waziri ukurasa wa 167 kuna barabara zimeandikwa hapo, naomba waziri anisikilize, muda ni mchache. Kuna barabara ya kutoka Mtukura, Bukoba, Mtwe, Kagoma, wametenga pesa bilioni 1 kwa ajili ya upembuzi yakinifu. Sasa naomba niulize Mheshimiwa Naibu Spika, hii barabara ipo ya lami, unafanya upembuzi gani? Mnapembua nini barabara ambayo imeshatengenezwa? Mheshimiwa Naibu Spika, pale kuna barabara hiyo bilioni 1 hiyo ambayo inatoka Bukoba mjini, Businde, Maruku, Kanyangereko. Lakini pia kuna barabara ya Kanazi kutoka Kyetema, Ibwera, Katoro, Kyaka. Mimi naomba niulize, hii barabara ambayo inafanya upembuzi usioisha inakamilika lini? Kwa sababu watu wa Bukoba vijijini tunaumia. Lakini naomba niongezee kitu kingine, kuna daraja linaitwa Karebe. Daraja hilo Mheshimiwa Naibu Spika haliwezi kupitisha mizigo tani 40, na watu wote ambao wanafanya biashara ya mbao wanapaswa kuzunguka sasa kutoka eneo hilo la Ibwera, hawawezi kupitisha mizigo katika daraja lile, wanapaswa wazunguke mpaka Kyaka kwenda Misenyi, yani wanako kwenye jimbo lingine, alafu arudi Bukoba Manispaa, alafu aje sasa kuelekea Biharamulo, njia ya Biharamulo. Unaweza kuangalia adha tunayoipata. Mheshimiwa Naibu Spika, tunachotaka ni jimbo la Bukoba vijijini liweze kupata barabara. Tunachotaka ni wananchi wa Bukoba vijijini waweze kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo hapa haya mambo ili bunge tunaweza kusoma is a political place, lakini lazima tuseme na lazima tuseme, na yeye akisema aseme yake, mimi nasema yangu. Kwa hiyo niliyoyaona, kama naona udhaifu ni lazima niuseme na lazima ziweke ajenda. Kwa hiyo lazima Bukoba vijijini tuisemee kuhakikisha kwamba jimbo hili linapata maendeleo yake. Mheshimiwa Naibu Spika, nije sasa kwa TARURA. Barabara nyingi za kata katika jimbo la Bukoba vijijini ni mbovu na TARURA haina uwezo wa fedha. Sasa halmashauri kwa sheria ya TARURA wanapaswa na wao kuchangia katika kutengeneza barabara, lakini uwezo wa kutoa michango haupo. Mimi napenda kushauri kwamba sasa serikali ifikirie namna ya kurejesha baadhi ya mapato, yani vile vyanzo vya mapato vilivyobebwa na serikali vinaweza kurejeshwa ili na halmashauri yenyewe iweze kupata pesa za kusaidia TARURA.
Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwenye kata za Kibirizi, na naomba huyu mtani mwenzangu anisikilize. Kibirizi, Ruunga, Kyamlaile, ndugu yangu ukipita na gari unatengeneza barabara wewe mwenyewe kwa gari yako. Anajua, kwa mfano nimwambie kutoka Kibirizi kwenda Kamuli kwenda Akasharaba, wewe ulipita pitaje? Lazima utengeneze barabara wewe mwenyewe kwa gari yako. Kwa hiyo ninachoomba kusema ni kwamba jimbo la Bukavu jijini halijakaa vizuri, barabara si nzuri na hazipitiki kwa mwaka. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.